Vizuri. Yes bana, tuko vizuri na hapa tuko na Chino Wana Man. Inakuwaje mzee wangu?
Shwari shwari.
Kama kaa, upoaji ni mwingi sana.
Kama kawa.
Ni mwendo wa kutiririka.
Kama kawaida. Always. Always mzee wangu.
Hivi kwenye upoaji tunazingatia nini?
Kama unavyoona hivi chain kala zimepangika. Hebu niwafungulie kwanza mlango. Unajua kama hivi mguu hapo umekubali. Naona pink kidogo imeenda na mguu. Yes, umeona?
Ndio. Noma sana.
Yeah.
Unaweza ukasema shilingi ngapi labda mpaka hapo?
Hapa imeondoka kama 500,000 hapa full nilivyovaa. Yes, yeah.
Inawezekana ukawa ni moja kati ya wasanii wachache sana katika top 5 ukosi wa wasanii ambao wana drip.
Yeah.
Yeah.
So unajua Lil Wayne tena wa Bongo. Young Mola.
Yeah.
Yeah.
Nikikwambia nitajie msanii wa kwanza, wa pili mpaka wa tano ambao wana drip na wewe mwenyewe ukiwemo, unamweka nani na nani?
Hapa siwezi kuiongelea hiyo. Mimi naona watu wanavaa vizuri.
Au sio?
Yes. Yeah.
Lakini kuna top 5.
Sina top 5. Mimi naona watu wanavaa vizuri.
Lakini namba moja.
Sina namba 1 wala namba 8.
Wewe namba moja upo.
Mimi hata namba 1 sipo.
Bana, poa sana. Chino umekuwa ni moja kati ya msanii ambaye unakimbiza sana kwenye game la mapiano especially hapa Bongo, na watu mpaka watu wamefikia stage ya kukuita kwamba wewe ni king wa mapiano kwa hapa Bongo. Na sasa hivi tukaona umepanda ndege mpaka South Africa, au sio bana, ukaenda kushusha chuma zito kabisa. Lakini kitu ambacho kilichoshtua sisi wa Bongo baada ya kupost ile posti kwenye Instagram yako kwamba umefanya nyimbo na marehemu Costa Titch, na kwenye interview yako moja ulisema kwamba aliyekuunganisha naye ni Esto Keys. Kulikuwa na ugumu wowote kuipata management ya Costa Titch?
Hapana, kwa sababu ujue mimi na desturi yangu ya kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Na mimi kwanza na believe kupitia mimi mwenyewe.
Ndio.
Waga najiamini kupitia mimi mwenyewe na mipango yangu na Mwenyezi Mungu ndio kitu muhimu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuhusu mengine waga naona yatakuja ukiwa katika safari nzuri au katika barabara nzuri. Wakosei watu kukusimamisha na kuomba lift au kusimamisha kutaka kushirikiana na wewe katika safari yako.
Ndio.
Yes, kwa hiyo mara nyingi mimi waga siombi kufanya hata collab na mtu au pengine anatumia njia sahihi, kwa sababu unajua ubaya unaweza kumuomba mtu afu akawa na ratiba yake ukampa ubaya bure, afu ni mtu ambaye ulikuwa unampenda, unamheshimu, unamkubali, kupitia kitu kidogo tu kikakufanya nafsi yako ikawa ikapunguza baadhi ya vitu kwake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni heri wewe endelea kufanya vitu vyako, ikionekana kizuri kaka zako kwa muda wao sahihi ambao wanaona huu muda sahihi nitafanya na Chino, atakushtua, atakupa kampani hiyo.
Ndio.
Was your plan kwamba utakuja kufanya ngoma na Costa Titch, bahati mbaya ikatokea
Yes, sikuwa na plani ila nilikuwa namkubali na ni mtu ambaye nilikuwa muangalia sana na niliumia sana baada ya kifo chake.
Ndio.
Kwa hiyo ilibaki tu kwenye ndoto, lakini alikuwa hayupo tena na nilikuwa naendelea kufocus na vitu vingine, ndio Mwenyezi Mungu akaona kile ambacho nilikuwa naona nakiwish kikaja kimetokea mbele ya maisha yangu.
kufikia mpaka umefanya naye collab, ni wewe ndio uliwatafuta labda familia yake kwa sababu ni fans wake labda, ama walikutafuta?
Ndio maana nilianza mwanzo mimi kuwaga mzito sana kumtafuta mtu kwa sababu naogopa kumpa ubaya. Unajua ukimtafuta mtu kufanya naye kitu labda wewe ambaye umeshazoeana naye sana, au sio, na unajua hadi maisha yake ya kila siku, unajua sasa hivi Lunya hana ratiba kutoa ngoma, au sasa hivi Mario hana ratiba kutoa ngoma, ndio unakuwa mshtuka kufanya naye kitu. Lakini kwa mabrother ambao wako busy na mitikasi yao, hujui hata leo kalala wapi, ni ngumu kumfuata kumuomba kufanya naye kazi kwa sababu atakuwa busy au ratiba zake naye haziruhusu kufanya kazi na wewe, atakukwepa, afu utaona kakukataa, utaanza kummind. Unanielewa? Kwa hiyo mimi sikutafuta, wao wenyewe walinitafuta kwa nguvu tu, kama unasema ndo labda Mwenyezi Mungu amepanga. Sikujua kwa nini wamenitafuta DM, ila mimi Champuru nilimjua kupitia Zombie Stukizi.
Ndio.
Kwa hiyo hatukuwa na plani sisi tutakuja kufanya ngoma na Costa Titch, sio hapana, au ngoma ya Costa Titch nitakuwepo, hapana. So baadaye wakaona huyu jamaa ana deserve kuingia katika hichi kitu, katika historia, na tayari nafikiri ngoma iko hewani siku ya leo inatoka. Yeah.
Ndio. Ngoma iko hewani siku ya leo.
Yes, yeah, inatoka leo tarehe 4 mwezi wa 4.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia Chino, umesema kwamba goma lipo hewani, au sio bana? Lakini nimesikia kwamba goma ambalo litaenda kutoka kuna madansa wakubwa kabisa kutokea South Africa, au sio?
Yeah.
Nazungumzia kina Kamo Mphela mule wapo, kina Makazi.
Sasa kama sio dancer. Ni mwanamuziki lakini ni dancer. Ni mtu ambaye ana brand yake pia nyingine.
Ndio. Ndio.
Lakini namshukuru siku ya kushuti yeye ndo aliobeba madogo wote wale katika gari yake Benz akaja nao pale location.
Ndio.
So hakutokea, lakini kuweza tu kuwaleta wale madogo pale kuja nao ni pia nimeheshimu hilo.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Na nilikuwa sijawahi kumuona baba yake, nikamuona kwa sababu kama meneja yake ni baba yake. Yeah.
Yeah.
Lakini pia South Africa Chino imekuwa ni kama nyumbani. Kwa namna ambavyo safari zako zilivyokuwa unavyoenda South Africa, mapokezi ya South Africa unaonaje na mapokezi ya Tanzania ni the same au kuna sehemu moja imemzidi mwenzake?
Ya Tanzania, South Africa imezidi huku.
Ndio.
Unajua huku kwetu kuna changamoto ya vitu vingi sana. Yaani watu wote wamejifunga katika game la hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo imekuwa ngumu kuonyeshana upendo au kuappreciateana kwa mmoja kufanya kitu fulani kikubwa. Umekuwa watu wa kupingana sana kutokana na sehemu yetu tunaipigania ugali ni hii na ni ndogo.
Ndio. Yeah, sure.
Kwa hiyo yani mtu kukupa shout out, Chino noma, Chino noma ni ngumu. Sababu anaona yani mwenyewe anaharibu ugali wake.
Ndio.
Au kupandisha jambo lako ambaye anaona kabisa udogo mwanangu kamuvu. Mwanangu noma Chino, unajua kama wenzetu wanavyofanya.
Yeah.
Wenzetu ugali wao uko mkubwa, wanapiga show South Africa. South Africa yenyewe ni kubwa.
Ndio.
Ukitoka hapo kuna Marekani huko, kuna sijui Jerumani, unaona ukiangalia kama Nigeria wameiti karibia nchi zote.
Ndio.
So hawezi kukukunjia wewe kwa sababu wanajua kabisa kwamba sehemu za ugali ni kubwa.
Ndio.
Au sio bwana?
Yeah.
Kila mtu ana nchi yake, ukisema wamalize nchi hizi hawezi kuzimaliza.
Ndio.
Ndio maana unaona wenzetu wanapeana nafasi na wana appreciate mmoja akifanya kitu kikubwa wanapeana heshima, kwa sababu sehemu za ugali ni kubwa. Ila sisi hapa Bongo tuko Tanzania tu.
Ndio.
Tumetoka sana labda mna Kenya, mna labda Burundi, hata Uganda kwenyewe bado hatujapakamata.
Yeah. Burundi. Ndio.
Sasa unaona hapo wanategemea mtu atakupa shout out kwa tunafanya hizo, lakini bado tuko around hii na wasanii ni wengi. Sasa hawezi ku appreciate unachokifanya wewe.
Okay.
Lazima utaumana nao tu.
Chino ikitokea mapiano kidogo imeshuka chini, yani haiko hit kama ilivyokuwa sasa hivi. Labda kwenye upande wa kuimba huku aina nyingine ya muziki tukutarajie pia?
Yeah. Na soon mtaanza kuona madude. Mimi ni mtu ambaye nimekuja kutafuta hela. Nyinyi nataka muelewe hilo. Mimi nimekuja kufight, siwezi kuiba, siwezi kudhulumu cha mtu, siwezi kufanya kitu chochote cha tofauti niweze kupata mafanikio.
Ndio.
Nachoweza ni kutumia kipaji changu kupata mafanikio na kusaidia familia yangu na kusaidia baadhi ya watu ambao wanaungana na mimi kupambania ile ambalo nalipambania sasa hivi. So nafanya muziki yote, mimi muziki wangu ni biashara. Na hata ukifuatilia mimi ndo msanii ambaye tayari nishafanya sample za muziki karibia yote. Kasoro singeli, tuna singeli yenyewe nishatoa nayo 8 na Sholo Mwamba, na inakuja nyingine na Bala MC noma sana. Kwa hiyo mimi tegemea kuniona, tutaendelea kuniona kama ambavyo watu wanaona wanasema au mwisho mwaka huu, mwisho mwaka, lakini wanakuta bado nipo na nazidi kwenda juu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tegemeeni kuendelea kuniona zaidi na zaidi.
Chino, unafikiria siku moja kuweka makazi South Africa, yani kwamba uwe na makazi yako kule na uwe na mji wako kabisa kule? Unafikiria hilo?
100% na tayari kuna ni sikutaka kusema, nitaka nimalize ndo niongee. Tayari kuna nyumba nishatoa hela nusu kule.
Ndio.
Ya, na mipango kabisa pia hata kuishi kule na huku nyumbani.
Wapi, maeneo gani kule kwa South?
Sasa siri yangu nataka kule kwenye Yesu unapajua, nikupe location, sikupe location.
Kule.
Hautazamia.
Siwezi kuzamia. Tanzania, Afrika ni moja.
Ndio.
Tanzania hasa Tanzania na South Africa ni kama nchi moja.
Yeah, sure.
Ukiangalia hadi rais wao kwanza kule Uhuru Mandela, ukimwangalia na Nyerere babu yetu, wote ni watu wa pamoja.
Mandela.
Na hata hali ya hewa Tanzania na South Africa ni sawa, hadi hali ya hewa kila kitu, hadi maneno yanataka kufanana, maneno tunayotaja sisi na yao ni sawa. Na ndio umeona katika nchi zote, nchi ambayo imemaster mapiano vizuri ni Tanzania, kwa sababu akili yetu sisi na South Africa tunafanana, tuna mfanano wa vitu hadi bendera yetu.
Ndio.
Ya, kwa kule ni nyumbani, hadi vyakula pia.
Hadi vyakula. Ndio.
Yes, utofauti ni mdogo sana sana.
Okay. Chino, wewe ni msanii ambaye umetokea kwenye dance, umetokea mtaani, na katika nyimbo zako watu wengi nimefuatilia wanafanya challenge ni wale madansa wa mtaani.
Yeah. Yeah.
Yes, of course, naona unawaposti sana.
Yeah.
By the way, ushawahi kujaribu labda au ushawahi kukutafuta kwa ajili ya support, brother, mimi naimba pia kama wewe, ama ushawahi kutaka kuanzisha hata harakati za kuwasaidia hao kwa sababu before dancing ilikuwa ni uhuni.
Yeah.
Yes, as you know. Yeah, wamewahi kukutafuta na wewe una plani labda?
Kweli mpaka sasa hivi maisha yangu naishi kwa ajili ya kusapoti watoto kutoka mtaani. Sina hata mtoto wa kishua ambaye ndio mwanangu nafanya naye kazi. Wote tunaona ni watu ambao historia zao kikaa hapa unalia, lakini mimi ndo niko nao, na ndo hata hao unaona kama sasa hivi wanaonekana na muonekano wa kishua, ila ni watoto kutoka mtaani, na tunaendelea kuforce. Inshallah Kila riziki ambavyo inakuwa inaongezeka tutakuwa tunaongezea ukubwa wa kuendelea kuwasaidia na watoto wengine mitaani. Kwa hiyo yes, hata wa kike pia wapo wengi.
Watoto wa kike.
Yes, yeah.
Sijaona sana ukiwa na watoto wa kike labda.
Huwezi kuniona nao sana kwa sababu mimi huwaga na wapush na wafanikishia njia zao afu wanaendelea na mambo yao. Yeah.
Kwa nini wao ukae nao kama hivi au ulionao sasa hivi unawapa muonekano wa kishua? Kwa nini usiwape support kwa pamoja?
Wapo ambao nakaa nao kama Laika, niko naye nyumbani muda mrefu tu. Na wengine wengi walikaa sasa hivi wameshakuwa wanafanya mitikasi yao. Na unajua mtoto wa kike na wa kiume ni tofauti. Mtoto wa kike ni mwepesi sana anapoanza kuonekana kupata mafanikio. Sasa inategemea naye mwenyewe. Kwa sababu watoto wa kike wana favor ya vitu vingi. Kwa hiyo mara nyingi waga wanawahi, wanapanga kivyao, wanakuwa huru na maisha yao. Ndio maana huwezi kuniona nao muda mrefu. Tofauti na watoto wa kiume.
Sawa, tuko sasa hivi na goma letu tukiwa na Wasauzi Kibwena mule ndani mule kuna kina Mfanaka Gogo au sio bana? Kuna watu wengi sana ambao wameshirikisha Wasauzi mule ndani na goma mpaka sasa hivi naendelea kubaluza tiriri tiriri tiririka. Chino na maana unatishia sana kwenye ile game. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuwapata wale Wasauzi? Kwa sababu imekuwa ni kama mwendelezo, tukirejea vizuri hata kwenye ngoma ya Jibela ambayo iliyokutambulisha rasmi kabisa ukaendelea kubaluza kweli kweli, kina Mfanaka Gogo alikuwepo. Kwa sasa hivi ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuwapata Wasauzi na imekuwa ni kama umetengeneza partnership nzuri sana na Wasauzi?
Kutokana na treatment, mimi nawaheshimu na wao nafikiri wameniheshimu kutokana na mimi nimeheshimu. Hakuna mtu ambaye ukimheshimu akakosa kukuheshimu.
Ndio.
Ukiheshimu mtu na yeye lazima atakuheshimu.
Ndio.
Ila ukimvunjia mtu heshima, na yeye atakuvunjia heshima. So connection yangu na ukaribu wangu na watu ni kutokana na heshima.
Ndio.
Najua ninachokitaka, najua maisha ni nini. Hakuna kitu kipya.
Yeah.
Hata namiliki gari, sioni ajabu mimi kumiliki gari kama hili kwa sababu dream zangu zilikuwa zaidi ya hii na nimepambana, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siamini kama gari ndio kitu kikubwa ikanifanya hata wewe nikuone una maana, wewe una maana.
Yeah.
Hivi vitu vinapita tu, hata kesho vinaharibika, au unaweza kununua vingine au vikaharibika vikapitwa na wakati.
Ndio. Yeah.
Sasa ubinadamu haupitwi na wakati. Ubinadamu ni upo, maisha ya kawaida yapo kila siku. So mimi nimechagua kuishi maisha ya kawaida ambayo yapo kila siku kuliko maisha ya mapito.
Yeah.
Yeah.
Lakini tukirejelea vizuri, kuna sehemu ulienda, moja kati ya sehemu ambayo wasanii wachache wanaenda kule, nazungumzia Glitch Africa, ukaenda kupiga, au sio bana? Oh, Mwakitalema, moja kati ya ngoma kali sana ambayo iliyotoa pia. By the way, Chino, mimi nataka tufahamu kidogo, ilikuwa ni rahisi kiasi gani mpaka Glitch wakakuona? Connection ilikuwaje hapo kati ya Chino na Glitch Africa?
Unajua mimi mara nyingi sipendi kujiintroduce sana, na ndio maana watu wengi mnaweza mkahisi mimi ni msanii wa kawaida. Lakini mimi najijua ninapoenda ni wapi, najijua level yangu ni ipi, najua nguvu yangu ni ipi.
Ndio.
Lakini haimaanishi nitake kumuonyesha kila mtu jinsi nilivyo kwa attitude au kwa maisha ya halisi ya kuyaishi nafasi yangu.
Ndio. Yeah.
Mimi siishi nafasi yangu kwa sababu bado nina njaa kuendelea kwenda mbele.
Yeah, sure.
Nikisema hapa nianze kuishi sasa hivi, ina maana sito focus na vitu vyangu, nitajiona nimemaliza, nitakosana na watu, nitapoteza vitu vingi, afu nitafeli.
Ndio.
Kwa hiyo mimi bado naangalia mbele, na naangalia mbele kwa sababu sio maisha yangu. Familia yangu tayari inaishi vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu na watu wengine, lakini haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Bado kutakuwa na watoto, bado kutakuwa na hao watu ambao wanafanya nao kazi, watakuwa na familia na watoto wao. So tunajaribu kupambana kwa pamoja kuendelea kutanua wigo wa mafanikio na kuongeza mafanikio kwa makubwa zaidi, ili baadaye tuje kuishi maisha yetu vizuri, lakini sio kwa ajili ya kuonyesha watu au sio kwa ajili ya kuishi nafasi zetu ambazo tuko nazo. Yeah.
Umewasurprise sana Watanzania kwenye ile Glitch Africa kwa sababu wengi wao walikuwa wanajua labda Chino sio mkali wa live, lakini the way ukipitia kwenye show za wasanii wengi sana wa hapa Bongo ambao wameenda kule kwenye Glitch Africa, ni karibia wasanii wanafika takriban 7. Kuna kina Jaiva, kina Zuchu, kina Nande, kina Joel Lwaga, kina Young Lunya, au sio bana? Ukipitia comment nyingi sana kwa upande wako wanakupa shout out sana nyingi kwamba Chino umewafunika hata wale wasanii wengine kwenye kuimba live. Ni kwamba ulikuwa na tizi muda mrefu sana masuala ya kuimba live?
Hapana, ila tu nimejiandaa kimafanikio.
Ndio.
That's why kila kinachokuja mbele yangu na kiwini, na huo ndo special, naweza kusema ndo special Mwenyezi Mungu kanipa.
Ndio. Ndio.
Wewe ukiwataja wasanii wote waliowataja ni wasanii wakubwa na wana kila kitu, wana followers makubwa, wana ushawishi mkubwa kwenye jamii, lakini why mimi ambaye ndo nimekuja na miaka miwili kwenye game Nimeweza kuonekana nimeweza kuonekana nimefanya vizuri kuliko wote.
Yeah. Ndio.
Ndo hapo hapo tunaona ndo ni kujiandaa kimafanikio, lakini kujiandaa kiupambanaji. Nimejiandaa kiupambanaji, lakini bila kuwaona wengine sio bora, na waheshimu, na kila mtu ni bora kwa upande wake. Na hayo maoni ambayo unasema wewe ni maoni tu ya watu, mimi napokea, lakini bado nawaheshimu pia hao wasanii ambao wanasema mimi nimewapita, kwa sababu ni wasanii wazuri na mimi mwenyewe napenda wanachokifanya.
Ndio. Unawishi siku moja kurudi Nigeria kuingia studio na msanii yoyote pale kutokea nchini Nigeria?
Yeah, it's my dream. Ipo katika njia zangu.
Yeah.
Nisubiri kuona vitu vingi tu, cha muhimu kuombeana tu hai na kuendelea kusupport hizi harakati za kweli za watoto ambao tumetokea mtaani.
Kama msanii yupi pale Nigeria unasema da, huyu ni msanii ambaye ndio.
Popi, Pokori, wengi tu, Boshmuda, yote tu mimi nitakayokutana naye naondoka naye.
Yeah. Kina Burna Boy, yeyote atakayekaa mbele tunabaruza.
Yes, yeah. Yeah, tunaondoka tu, yeah.
Ndio.
Yeah.
Lakini Chino umeongelea kuhusu una dream pia ya kuwa na watoto. Pengine tukimalizia malizia, huenda Chino ile akatupa pia exclusive. Pengine dream yako kuwa na watoto wangapi?
Mimi watoto wote ambao wananipanga Mwenyezi Mungu mimi nitawapokea, lakini sasa hivi ninao tayari wawili, lakini yote watakao kuja mbele mimi nitawapokea.
Ndio. Ndio. Unatamani hata watoto wako hao nao waje kuwa dancer ama kuwa msanii?
Sitaki kumbana mtoto yote. Yaani kuna dhambi zingine unaweza kuziepuka tu.
Ndio.
Nitambana tu, nitamtekea asiingie katika mambo mabaya.
Ndio.
Nitahitaji amjue Mungu kwanza.
Ndio.
Mjue Mungu, lakini pia ajitambue mwenyewe, ajue maisha. Akishajua maisha ataweza kuishi na watu pia.
Yeah.
Unanielewa? Mimi wazazi wangu hawakupata shida kwa kutokana na maisha walionilea. Kwa hiyo nilikaa miaka karibia 7 si 10 niko mwenyewe na hawakusikia nikipelekwa polisi wala kugombana na mtu, kutokana na malezi alionilea, na hicho ndo msingi kuliko hata hela.
Yeah, sure.
Wazazi wako wanaweza kukuta wana hela wamekulisisha, lakini hawajakulisisha hekima na jinsi ya kujua kuishi na watu.
Yeah, sure.
Hiyo itakutesa pia, utatumia muda mrefu. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wazazi wangu kunilisisha hicho na kunilea katika maadili yao, na mimi nitaahidi kuwalea watoto wangu kwa sababu nimeona faida ambayo nimeipata kwangu mimi.
Yeah.
Yeah.
Okay, Chino, mimi nataka kujua nini maana ya wasanii kufuta posti kwenye ukurasa zao za Instagram pindi wanapotaka kuachia nyimbo mpya, album. Sasa hivi imekuwa trending sana. Nini maana yake? The same way umefanya hii.
Ni attention tu ya kutengeneza umakini. Ina maana kama wewe uvoshtuka, ina maana unataka kujua kinachoendelea.
Yes.
Ndio inakuja baadaye kazi mtu ambaye ameipanga. Yes. Kwa ni huko.
Yes, mwaka jana ulikuwa na EP.
Yeah. Yeah.
Au vipi? Yani tutarajie nini?
Album inakuja.
Album ya kwanza.
Yes, inakuja.
Okay.
Itakuwa ya moto.
Okay, tunamalizia Chino. Nimemiss sana collab yako na Marioo. Lini?
Muda wote Mwenyezi Mungu akipanga mtaiona.
Okay.
Kikubwa maisha bado marefu na tunaishi vizuri basi.
EP tuliitaga sumu, album tutaita maziwa.
Utajua.